Shalom watu wa Mungu, leo tutaenda kujifunza somo linasema msalaba. Adhabu ya msalaba ilikuwa ni adhabu ambayo ilitumiwa na Warumi enzi hizo. Kuna mtu alikuwa anaitwa Flavia Julia Helena. Huyu alikuwa ni mama yake na Constantine the Great. Tunaona kwenye utawala huu ndipo adhabu ya msalaba ilipenyeza. Inasemekana kwamba huyu Flavia Julia Helena yeye ndo alifanya ubunifu wa msalaba, ambapo sasa msalaba ulikuwa unatumiwa kwa wale ambao walikuwa wanaenda kinyume na taratibu za Kirumi, wale ambao walikuwa ni aidha ni wanyang'anyi au waliokuwa ni wachawi au wale ambao walikuwa wamefanya matendo ambayo yalikuwa hayatakiwi kwenye jamii ya Kirumi. Hawa watu waliuawa kwa kifo cha msalaba. Sasa tunaona adhabu hii iliendelea kupata umaarufu na zaidi ilipoanza kutumiwa na Wayahudi. Wayahudi wao walikuwa na adhabu ya kuponda mawe hadi kufa. Wakati ule mtu ambaye alikosea katika falme au katika tawala za Kirumi za Kiyahudi alipondwa mawe mpaka kufa. Kwa hiyo alihukumiwa kupondwa mawe hadi kufa. Sasa hiyo adhabu ilitumiwa zaidi na Wayahudi. Sasa Wayahudi baadaye wakaja wakakopa, wakaanza kutumia ile adhabu ya Warumi ambayo ilikuwa pia ni kuwatundika watu mtini. Na adhabu hii ilikuwa ina maana ngumu kidogo, yani kwamba mtu ambaye alitundikwa msalabani ilimaanisha amelaaniwa, kwamba alikuwa chini ya laana. Sasa hii adhabu ilipata umaarufu na kuenea pia katika Uyahudi. Sasa tunaweza tukaona pia kwenye Kumbukumbu la Torati ile sura ya 21 mstari wa 22 hadi 23. Waume wote wa mji wake na wamtupie mawe afe. Ndivyo utakavyouondoa uovu katikati yako na Israeli. Wote watasikia na kuogopa. Akiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa, akauawa, nawe ukamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu. Usije ukatia unajisi katika nchi yako akupayo Bwana Mungu wako iwe urithi wako. Kwa nini Yesu alikubali kifo cha msalaba ambacho kilimaanisha laana? Tunaweza tukajiuliza kwa nini? Kwanza, wakati wa sheria za Torati Musa aliachilia laana nyingi tu kwa wale ambao wangekengeuka, na wakati wa Agano la Kale mioyo ya watu ilikuwa ni migumu na mizito kumcha Bwana. Hivyo laana iliwanukia na kuwafuata wanadamu, kwa sababu mwanadamu hakuzitii wala kuzifuata sheria za Bwana Mungu wake. Hivyo kwa sababu hii Yesu Kristo ikabidi afanyike mwanadamu na kukubali kubeba laana zetu kwa kifo cha msalaba. Kwa hiyo Yesu alifanyika mwanadamu ili aje abebe laana zetu kwa kifo ambacho kilimaanisha laana cha msalaba. Ukisoma Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13 hadi wa 14, Biblia inasema, Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Kwa hiyo tunaweza tukaona sasa katika ulimwengu wa roho msalaba unamaanisha nini? Nini maana ya msalaba? Kwanza kabisa msalaba unamaanisha nguvu ya Mungu, power of God. Yaani unaposema msalaba au picha ya msalaba inapokuja akilini mwako, inatakiwa ujue kwamba msalaba unamaanisha nguvu ya Mungu. Ukisoma ile Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18, Biblia inasema, kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa hiyo neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, lakini kwa wale wanaookolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa hiyo tumeona maana ya kwanza kabisa ya msalaba inamaanisha nguvu ya Mungu. Kwa hiyo unapoota msalaba, Unapoona vision ya msalaba inatakiwa ujue kuna nguvu ya Mungu katika eneo hilo. Kwa hiyo ni wewe kuendelea kumuuliza Mungu ni katika engo ipi au kwa maana ipi. Lakini msalaba kwa maana ya kwanza kabisa tunaona ni nguvu ya Mungu. Lakini pia msalaba unamaanisha upatanisho. Upatanisho baina ya Mungu na mwanadamu. Kumbuka baada ya ile dhambi kule Edeni, mwanadamu alikaa mbali na Mungu. Tukawa mbali sana na Mungu. Tunaona kwenye Agano la Kale Mungu alivyojaribu kumfuatilia mwanadamu na kujaribu kuangalia namna ya kumpa adhabu tofauti tofauti, lakini bado ilishindikana mwanadamu kuwa karibu vizuri na Mungu. Ikabidi Mungu ashuke kama Yesu Kristo mwana akashuka kuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Kwa hiyo Yesu akafanyika ukombozi duniani. Kwa hiyo alikuja kufanya upatanisho baina ya mwanadamu na Mungu. Na ndio maana tunaona kwamba msalaba maana nyingine inamaanisha upatanisho. Kwa hiyo unapoona msalaba katika mazingira yoyote yale, inatakiwa ujue kwamba inamaanisha upatanisho baina ya mwanadamu na Mungu. Ukisoma kitabu cha Waefeso sura ile ya 2 mstari wa 16, Biblia inasema akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba. Kwa tunaona msalaba ni ya alama ya upatanisho. Lakini pia ukisoma Wakolosai ile sura ya 1 mstari wa 20, Biblia inasema na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake, kwa yeye ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo upatanisho ulifanyika kwa vitu ambavyo viko chini ya nchi, wanadamu, wanyama na kila kitu. Yaani msalaba ulikuja kufanya upatanisho hasa kwa mwanadamu ambaye huyu mwanadamu alikuwa anaelekea kupotea totally. Kwa hiyo msalaba ilikuwa ni ishara ya upatanisho kupitia kifo cha Kristo ambacho kilifanyika pale msalabani. Kupitia msalaba, ile alama ya msalaba ilifanya ukombozi au upatanisho baina ya mwanadamu na Mungu. Lakini pia ishara au maana ya tatu ya msalaba ni ukombozi. Kwa hiyo ukombozi, unapoona msalaba au unapopata maono ya msalaba au unapoota ndoto ya msalaba, pia inatakiwa ujue kwamba msalaba unamaanisha ukombozi. Kwa hiyo kuna engo ya ukombozi inakutembelea. Sasa inapaswa umuulize Mungu ni katika engo ipi na kwa makusudi yapi. Lakini alama kubwa au maana kubwa nyingine ya msalaba ni ukombozi. Tunauona ukombozi kwamba mwanadamu alikombolewa kwa njia ya msalaba kutoka kwenye laana mpaka kwenye neema. Tunaona msalaba ilikuwa ni kiashiria cha ukombozi wa mwanadamu ambaye alikuwa amepotea. Ukisoma Yohana ile sura ya 19 mstari wa 17 hadi 18, Yohana 19 17 hadi 18, neno la Mungu linasema, akatoka hali akijichukulia msalaba wake mpaka mahali paitwapo fuvu la kichwa, au kwa Kiebrania Goligota. Wakamsulubisha huko na wengine wawili pamoja naye, mmoja huku na mmoja huku, na Yesu katikati. Kwa hiyo Yesu alisulubishwa katikati ya wahalifu wawili, yeye akawepo katikati, pembeni kuwa na mhalifu na pembeni pia kulikuwa kuna mhalifu. Kwa hiyo unaweza ukaona wale wahalifu wawili ambao walikuwa pale katikati na Yesu akawepo katikati. Ilikuwa inamaanisha kwamba Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Ishara ya kuwekwa pamoja na wenye dhambi ilikuwa ni ishara ya ukombozi wa mwanadamu ambaye alikuwa amepotelea dhambini. Ilikuwa ni ishara ya kwamba afe kifo cha aibu ili aweze kumuokoa mwanadamu kutoka kwenye laana ambayo isingekuwa rahisi kuweza kujinasua yeye kama yeye. Na ndio maana ikabidi Mungu ashuke kuja kufanya ukombozi wa mwanadamu. Lakini alama nyingine au maana nyingine ya msalaba ni mauti. Kwa hiyo msalaba pia unamaanisha mauti. Kwa hiyo unapopata maono au unapoona msalaba au unapopata uvuvio wa msalaba, inatakiwa ujue kwamba msalaba unamaanisha mauti, kwamba msalaba ni ishara ya mauti. Na ndio maana hata makaburini unaweza ukaona Wale waliolala kwa upande wa Kristo huwa wanaweka ile misalaba, wakimaanisha pale mtu aliyekuwa pale alikuwa ni mfuasi wa Kristo, lakini ni mauti sasa imemfika kwamba hayupo tena duniani. Kwa hiyo pia ni ishara ya mauti. Unapoona msalaba, mtu anaweza akaona akahisi pia hali fulani ya mauti, na ni sawa. Msalaba pia ni ishara ya mauti. Ukisoma ile Wafilipi sura ya 2 mstari wa 8, Biblia inasema, tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Kwa hiyo msalaba ni ishara ya mauti, na iliwakilisha au ilimaanisha mauti. Kwa hiyo mauti ile ilikuwa ni kwa kusudi maalum la kumwokoa mwanadamu ambaye alikuwa amepotea dhambini. Na hilo ndilo somo la leo. Kipo kitabu kinaitwa Usiogope, ni kitabu kizuri sana. Nimeongelea mambo mengi sana kuhusu hofu. Ni kitabu kizuri, kinapatikana ukipiga kwa namba ambayo inapita hapo chini kwenye skrini yako, utanipata na tutawasiliana na utakipata kitabu hichi popote pale ulipo kwa bei ya shilingi 15,000 tu, bila kutuma nauli wala hela ya kutolea. Ni kitabu ambacho naamini kinaweza kikakutoa sehemu moja kukupeleka sehemu nyingine. Ubarikiwe sana na karibu sana.